Nini sema sasa?
Tutafumwa.
Hakuna nani, dada yako kashatoka hapa. Haina shida.
Shemeji lakini.
Hamna shida bwana.
Sasa babu wewe, mimi nimekuita hapa nina jambo moja.
Ndio.
Unajua kule ninapokaa kodi yangu imeshaisha. Na mwenye nyumba haelewi chochote. Kwamba mimi shida yangu nipe tu 100,000 nikamalizana na mama mwenye nyumba na mimi niishi tu kwa amani. Maana nishachoka.
Okay mama, kule kodi si imeisha? Kwa hapo changamoto ni sehemu ya kukaa. Basi haina shida. Kule magetoni mimi niko mwenyewe tu. Kwa hiyo cha kufanya chukua vitu uje kule magetoni tukae kule. Safi kabisa. Mimi magetoni niko mwenyewe tu, afu geto lipo tu pale. Wewe uone kama ile ilikuwa adhabu kutoka huku kuja kule kwako na nini? Njoo magetoni pale tunachili pale. Unasemaje?
Yaani watu wanaita masiara, mwenzako mimi nipo serious. Sasa magetoni nakuja kufanya nini mimi?
Hamna mama mtu, sikiza nikwambie. Wewe njoo magetoni, mimi niko serious. Yaani mimi mwenyewe nimeamua na wewe sasa tunakaa magetoni safi.
Sasa mimi nakujaje wakati unajua kabisa pale mimi nakaa na ndugu yangu jamani.
Haina shida. Wewe ukija pale na ndugu yako mnakuja wote mnakaa pale. Yule kama mle ndani tukikaa, kama pale kuna kitanda, kama tukilala kitandani, yeye analala chini na yeye akilala chini, sisi tunalala kitandani. Si unajua mama mtu, mimi na wewe kitu na box.
Oh. Kweli hii kali mwaka huu. Haya basi sawa, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, hamna shida. Sasa mama mtu, mimi najua nyinyi hapa ni wenyeji. Kwa hiyo mimi acha niende kwanza road nini nikaforce mazingira ya msosi. Au unasemaje shemjai hiyo?
Je, nauma shemu. Je, ukirudi huko usisahau chips.
Chips tena mimi naenda kuforce unga huko kwa ajili ya kupika ugali tule.
Unga tena.
Ila sawa, ila huko unapoenda kwa ukirudi, urudi na rangi mwenzangu, uje kuweka humu ndani pazuri. Mimi sitaki mazingira kama haya bwana.
Rangi ya nini tena mama, wakati ndani imependeza unyama mwingi.
Sijui madole madole sijui nini hapa kama nyumba ya mimi sitaki mambo haya.
Hivyo ndio vizuri kumewaka.
Au wewe umepapenda mdogo wangu?
Mimi hata sipendi.
Bora hata nilivyokuona, maana mguu nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu tena mbona kimya kimya?
Sasa taarifa nini nakuja kwa mpenzi wangu?
Jamani, usiponikuta.
Ndakusubiri.
Yaani umeona kama hapa hivi. Sasa sikiliza, mimi naenda kwanza hapo road mara moja, kuna vitu naenda kufuata kwa sababu na wageni nyumbani.
Nani?
Mamangu mdogo amefika.
Ndio vizuri naenda kunitambulisha.
Na kutambulishaje haraka haraka hivyo mama, mbona tunakuwa kama ninakurupuka? Wewe tulia, mimi nitakuita. Nitakupigia simu utakuja afu nitakutambulisha, lakini kwa saizi hapa itakuwa ngumu kwa sababu mimi naenda kwanza hapo niwaishe zaga afu mambo yakavizuri. Mimi nitakupigia simu. Nitakupigia simu, wewe tulia tu mama mtu, usijali.
Hivi dada, haya maisha tutaishi mpaka lini? Eh? Hmm? Kitanda kimoja tunalala watu watatu. Yaani mimi nilale kitanda kimoja na shemeji kweli? Eh? Yaani sielewi, yaani ni fedhea ujue. Yaani mimi nilale shemeji kweli?
Kwa hiyo siku hizi mtoto umenenepa. Hauenei kwenye hiki kitanda, si ndio? Basi nenda kalale chini.
Hapana, sio adabu kabisa. Eh? Yaani nikitaka kubadilisha nguo anakuwa ananiona. Sasa kwa ananichungulia. Eh? Yaani hii ni fedhea kabisa.
So heshima, so heshima. Nenda kakae huko palipokuwa na heshima basi mwenzetu. Usinichanganye mimi saizi.
Ah, sawa dada yangu. Yaisha. Kwa shemeji nini lakini shemeji?
Tulia basi. Tulia.
Shemeji nataka kufanya nini huku jamani?
Tulia.
Tutafumwa shemeji.
Tulia basi. Tulia, tulia.
Shemeji, tutafumwa.
Alafu na nani hatuwezi kufunga.
Yaani shoga yangu sasa hivi. Masuala ya michezo hata siyataki sasa hata sielewi.
Ndiyo maana kudhulumiana tu. Ila shoga yangu, nimepita pale kwako. Nimekuta kuna mtu anahamia. Vipi?
Shoga yangu pale nimehama. Na sio nimehama, nimehamishwa. Maana pale si unajua kodi yangu iliisha. Kwa kama kodi yangu iliisha pale mwenzangu, sasa hivi nimehama. Nakaa kwa shemeji yako sasa hivi.
Na wewe Monica naye?
Monica nimembeba ndugu yangu, tunakaa wote huko huko sasa hivi.
Makubwa. Ah, sawa. Ila mimi nataka nije kukujua tu kwako unapokaa.
Hata usijali ndugu yangu. Wewe karibu tu.
Maana sasa binadamu mwenzangu, naweza nikapata tatizo lolote nikakuza kukimbilia kwa udugu wangu mapema. Ila nikishakujua kwa udugu wangu, haka mapema tu.
Ni kweli kabisa leo unaolisema. Basi sawa, hata usijali shoga yangu, wewe karibu tu.
Ah, asante.
Shemeji bwana.
Nini sasa?
Utafungwa.
Hakuna nani, dada yako kashatoka hapa. Haina shida.
Shemeji lakini.
Hamna shida bwana.
Shemeji utafungwa, mimi naogopa.
Dada yako sasa.